Yeah, so ladies and gentlemen, these are very positive news from Oman.
Naitwa Naitwa Gloria.
Hizi ni habari njema kutoka plus 968 jijini ama nchini Oman kwa wale wa Kenya ambao wanaishi kule.
Nimegonjeka mara bora. Tangu nikuje hii Oman nimegonjeka. Nimejaribu nimeambia maagent ni mgonjwa, hawataki kunisaidia.
Juzi tu nilileta story fulani hapa ya msichana ambaye anaitwa Gloria ambaye alikuwa anapitia mateso na kulia akijirekodi ili kuomba msaada kwa Wakenya wenye wanaweza kampea msaada kule ambako yuko ili aweze kurudi nyumbani salama salmini.
Mi ninaumia kifua, ninaumia kichwa, koo imefungana, sikulipa 4 days. Mi nimelala tu kwa nyumba. Lakini naumia, mnisaidie kweli.
Na baada ya kupost ile video, one of the officials ama one of the members from Kenya ambao wako zao ndani ya Oman alinitafuta na kuniambia, "Ebana KG, na kuomba utoe hiyo video," na nikamwambia, "Why should I toa hiyo video while this lady is looking for help, ama while this lady she wants a help from whatever is going on through her life inside ndani ya Oman," hivyo ninavyosema, na nikaona si mbaya
Ninaumia kabisa, mnisaidie. Nimejaribu nimeambia maagent, agent ananiambia lipa online. Unisaidie kabisa nirudi nyumbani. Mi ni mgonjwa kweli, ninaona sitaweza. Nimekuja kutafuta pesa kweli, lakini mwili yangu kweli sitaweza kweli, sitaweza. Ni mauchungu ndio ninapitia kwa mwili.
Hi family, this is the Black Mom here, the Black name.
nikileta hii information kwenu ili tujue jinsi gani hizi story zinaendelea ndani ya Oman.
I'm an ex-housemate of Saudi Arabia.
So this what happened or this where it started.
I create awareness on what happens in the Middle East. I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East.
This guy aliniandikia ujumbe hivi kwa sababu aliniomba namba yangu ya simu na nikampea, na hivi ndio aliniandikia.
If you are facing any challenge, you can just reach me out.
I am one of the officials of Kenyans in Oman.
My number is on my bio.
We received this case yesterday and we were planning on how to help this lady.
Guys, you've heard, huyu msichana anaitwa Gloria Jemel. Gloria Jemel ndio umeona analia, ako mgonjwa.
There is procedure to follow and we must first contact the sponsor, then the agent that is either through us as officials from Kenya or the Embassy of Kenya in Oman. Now hii kesi yake imefika jana kwetu. I think we deserve some time to sort it out. Another thing, we have so many similar cases and most of them wanadanganya to acting tu ndo wanaweza kutoka kwa mkono wa sponsor, yani they are just acting ili waweze kutoka kwa mkono wa sponsor na kurudi zao nyumbani bila kulipa anything. We have lived here in Oman for so long enough, so my words are not just for a thin air but practical experience. This case is for you. This case, if you investigate, you will end up disappointed, sababu nyingi wana act tu mara madrama ya kawaida. Yes, there are some genuine cases and huwa tunawasaidia, but nyingi kama hizi za kujirekod kwa videos ni vipindi retu yani. Mtu ambaye anahitaji msaada wa kweli, we are here and the embassy is there to assist. Mimi au ni makosa kurekod na kusambaza kwa mitandao. Nitarejelea sentence yake ya mwisho. Mtu ambaye anahitaji msaada ndani ya Oman, we are here to help and embassy is there to assist. Ni makosa kujirekod na kusambaza video kwa mitandao ya kijamii. So this is what this guy wrote for me, na nikamfuata bado nikamuuliza ama nikamwambia, "That's great information from you bro." That's me KG, nikajibu nikamwambia, "That's great from you bro, but I'm sure whoever reaches a point of recording herself and allow her video to trend and circulate on media, inamaanisha amefika mwisho wa mawazo kabisa." Hivi ninavyomwambia kwamba ni sawa unachokiongea, lakini endapo kunaye yoyote yule ambaye amejikubalia kujirekodi na kueleza shida zake na kuamua kuzisambaza kwenye mtandao, kumaanisha amefika mwisho, yani maji amemfika kwenye shingo, na ndo maana akawa hana otherwise afanye nini? Aachilie ule ujumbe kupitia video, kupitia media ili apate msaada. Na jamani pia akanijibu akasema hivi, "We need to investigate this situation first and we are working on it. Like I said, these young ladies, when desperate to go home, they can go and extend. 2 weeks ago I had a similar case only to find out that the lady was just acting, and so many other cases, brother." Nikamwambia, "I hope you will get to know the exactly what's going on to Gloria." Akanambia, "Thank you my brother. I am requesting you to pull down the video until we do our investigation. It's a humble request. As you can see, I texted her immediately we receive her case. What's your good name?" Nikamwambia mimi naitwa Khalid, that's KG Khalid, na nikamwambia video siwezi nikaipull down kwa sababu alikuwa ameniambia kwamba tutoe ile video ambayo tumeiweka, kwa sababu ile msichana akiwa akilia akitafuta msaada, tuweze kuitoa ile video kwa sababu imeleta bad image kwa wale ama officials ambao wanakaa ndani ya Oman, inaonekana kama hawasaidii kule. So aliponiambia nitoe ile video, mimi nikakataa. Mimi ni nani? Nikasema sitaki. He's a good person kwa sababu Alinieleza vitu ambavyo I'll come up, let's go on, okay. Mi nikamwambia hivi, this what I replied after yeye ameniambia nitoe ile video. Nikamwambia hivi, "Fine brother, the video to be erased ama the video to be deleted, it won't change anything as per now. It's they are trending." Nikamwambia that it's trending on X, that is Twitter as well, yani ina trend pia X, kwenye media zote ina trend hiyo video msichana akilia, na let's hope the truth will come out so that this comedy or tricks she's using to get back home, tukuje tuambie watu ukweli na tuwateketeze ama tuwaelekeze, tuwakataze, yeah, this is what I wrote, tuwakataze kufanya hivyo na tutoe hii video. Yani nilimwambia kwamba hata tukitoa hino video tutakuwa hatujafanya ama hatujapeana msaada wote, kwa sababu msichana bado anatafuta msaada, na hino video nikitoa kwangu mimi kama KG Chipande bado itakuwa inaendelea kutrend kwenye mitandao mingine ambayo itakuwa ngumu kuambia wale pia watoe. So nikamwambia cha msingi ni yeye afanye hiyo investigation yake ambayo anataka kuifanya. Mwisho wa siku tukishajua kama ni mchezo unaendelea, tutakuja tena hapa kwa KG Chipande tuambie watu ya kwamba uno ni mchezo, hakuna kitu chochote cha ukweli, lakini saa hii video nilikataa tusiitoe mpaka tujue hatma ya huyu msichana. Akanambia, "Fair enough my brother." Nikamwambia, "But pulling it down while the lady is still looking for help it's like trying to hide something to some people outside there." Nikamwambia kutoa hiyo video wakati yule msichana bado anatafuta msaada, nikamwambia kama tutajaribu kuficha jambo fulani kule nje na watu wataona kama sisi tunaficha jambo ili watu wasilijue. Akanambia sawa sawa, yani sawa sawa, let me follow up and her case is genuine well and a good of not, then you will assist on sharing the same. Yani akanambia anafuatilia na akiona kesi ni genuine, yani kesi ni ya ukweli ama kesi ni ya kipumbavu, basi atanielezea ili nije hapa nielekeze. Na hivyo basi leo tarehe 22 kesi tumejua ni genuine, yes, na nikaona nije hapa nielezee ile kilichotokea kwa huyu msichana wetu ambaye anaitwa Gloria Gemelli. Gloria Gemelli ni msichana wetu ambaye ako na miaka 25, yuko zake kule ndani ya Oman, na huyu jamaa aliongea naye, alijaribu kwa udi na uvumba mpaka akampata agent yule msichana na akampata yule msichana pia vile vile, na wakamchukua wakampeleka hospitali na akafanywa medical hospitali na akafanywa test zote za hospitali, yani zile test ambazo aonekane kama na maradhi gani ndani ya hospitali, ili ijulikane kama yuwafanya kuact ama ni kweli ni mgonjwa. Na mwisho wa siku akanambia ile results ambayo imepatikana kwa uharaka ni fever, kwa sababu ile baridi ambayo iko Oman at the moment as we are talking. Na Oman pia nayo vile vile ni nchi ambayo ina baridi kali sana kwa wakati huu, so wamemchukua wamemweka kwa agent, na mimi nimetumiwa mpaka these are documents ambazo amenitumia akiwa hospitali, and it's true. That's what I can assure you, kwa sababu hizi ni document file yake, ninaweza nikasoma file number ambayo nataka kwenda confirm. File number ni 307909. Hizi documents zingine nafikiri hospitali ilikuwa inaitwa Al Buraimi Al Akhdra, yani Al Buraimi Al Buraimi Alkhdra. Nitaiweka hapo, nitaiandika hapo. So hizi zingine sidhani kama ni nzuri kuongea kwa sababu kuna namba ya simu ameweka hapa, nationality imewekwa Kenya, so ID card imewekwa pia hapa, so I don't think if this is good to share and it's good work from this guy, na akanitumia hino voice note tuweze kuisikiza kwa pamoja hapa, alafu ndo tuendelee.
Madawa. Okay. Kwa agent atumie madawa. Yeah. Hospitali ishapelekwa date 14, today's date 20. Need at least to finish your dose ndio upate results. Unaelewa? Na nimeongea na agent ananiambia she's sick, yes, ako na flu and I'm taking care of her. Okay. Agent anasema tu mimi am ready to release her, the sponsor is ready to release her, but now zile damages ambayo amepata process visa na everything lazima irudishwe. Unaelewa? And this is what the problem is, and I understand that this lady from the word go akikuja alisema mimi brother yangu atauza shamba, mimi nataka kurudi Kenya before even I claim mambo ya kuwa mgonjwa. This is what I'm told. So bro, ukiona ongea hivi, niko na experience sana. I've seen this so many cases kama hizi. Na hii inaharibia watu wengine. Utapata mtu ni mgonjwa kikweli, and then tuta ignore sisi. Tunasema hapana, hii ni same story ya wale. You see, so you need to lazima tuistopishe.
So ladies and gentlemen, kuna wale ambao wanatafuta msaada wa kweli kabisa ambao wako nchi tofauti tofauti, mbali na Kenya, mbali na nchi yao ambako walitoka, na wengi wao sana sana wanaharibia wengine. Ni ukweli, sio uongo, kwa sababu unakuta mtu ako na shida kiukweli kabisa, ako na shida, lakini sasa kwa sababu kuna incident ambayo ilifanyika na yeye akicopy the same incident, kama ako na shida kweli, ataonekana kambe kama it's just like drama ama ana act, kwa sababu kuna watu ambao wamekuja wakijirecord kama hivi ili wapate msaada, na baada ya kwamba wamechukuliwa wamepelekwa hospitali ili wakakuwa diagnosed, wajulikane kama wana shida gani ama wana maradhi gani, wanapatikana hawana maradhi yoyote. Mtu ambie daktari tu, mimi sina maradhi isipokuwa nafanya hivi ili kupretend, ili agent wangu ama ili sponsor wangu aweze kuniregesha nyumbani. Ladies and gentlemen, you have to know that si rahisi vile ambavyo unadhania, kwa sababu huyu sponsor ambaye anakutoa Kenya wewe ujue kuna gharama ambazo yeye amepitia ili wewe akulete ndani ya nchi, either ni Saudi Arabia, either ni Qatar ama ni Oman ama ni nchi yoyote ile Lebanon. Just get to know that yeye ametumia pesa zake. That's why you see such hizi kazi most of them ni kazi ambazo tambua ni kazi za bure, tunajilipia medical either 5000 ama 15,000, unaambiwa kazi ni ya bure. It doesn't mean ya kwamba yeye hakutumia pesa yote, ametumia pesa nyingi sana kukulipia tikiti wewe na kulipa pia bado watu wake kule, watu wa government officials, ili ajulikane kwamba analeta mfanyaji kazi kwenye ile nchi, na still bado akakulipia visa wewe ya kwenda huko. So there are some things ambazo, na bado akakulipia pesa ili uende medical kwa nchi yake upate ile ID ya kule, ni pesa zote ametumia. So there's no way that utaenda fanya kazi hata less than 3 months haujamaliza probation yako, alafu uanze kuleta drama just because you want to go back home. Kiukweli wewe inakuwa ngumu ukivaa viatu vya hiyo sponsor ama hiyo agent ambaye yuko kule amkusafirisha, nafikiri you gonna understand this. So the lady kwa sababu alikuwa anatamani kurudi zake nyumbani, alikuwa yuko radhi kabisa afanye chochote kile atakachofanya ili amlipe yule sponsor ili aweze kurudi zake nyumbani, na yeye kwa sababu alikuwa amewaahidi ya kwamba yuko radhi mpaka shamba la nyumbani kwa wauze ili wapate pesa ili walipe yule sponsor, basi akaambiwa well fine, you can do whatever you want to do, you pay the sponsor, utabukiwa tikiti urudi zako nyumbani. So nafikiri that's what we need to learn from the story. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.